Kuna mahari, ashaambiwa mahari ni Uislamu. Mahari ni Uislamu. Angalieni akida namna ilivyokita katika wanawake wa Kiislamu wa sahabiyat. Leo maa alasaf shadid, dini huenda ikawa haina uzito wa aina yote wala iman wala akida kwa baadhi ya wanawake wa Kiislamu. Wanawake wa Kiislamu wanaweza kughurika kwa mali, likaja jidume kwa sababu ana mali, kwa sababu ana senti, ana utajiri, huenda ikawa hata si Muislamu kamwe. Msichana wa Kiislamu akauza dini yake ya Uislamu kuingia kuolewa na huyu kafiri. Akida akapoteza kabisa, imani akaiangusha, Uislamu akaukanyaga na miguu yake kwa ajili ya pesa za yule mume aliyemkuja kumoa kwamba ni kafiri. Wala tubali wala hana habari kabisa. Lao ataambiwa atasema haya ni maisha yangu. Kuna wanaolewa na makafiri, kuna wanaolewa na wasiokuwa na dini, wengine ni Muslim, Muislamu jina peke yake, hana ibada yoyote afanyayo, hana swala, hana kufunga Ramadhani wala wazi wazi, hamna hata swala moja ya swali. Muslim jina peke yake, aitwa Muhammad, aitwa Abdullah, aitwa Salim na kadhalika na kadhalika. Wengine dini yao ni zile dini ambazo zina utata mkubwa katika sheria. Aktharu ulama sharia wanawaita almuntasibuna ila alislam, wale wanaojinasibisha na Uislamu, lakini Uislamu wao ima haumo au haupo, si Waislamu kamwe, au wako matatani, kama vile Mashia. Kaja kamposa binti wa Kiislamu naye akakubali kwa kuwa tu ana mali, ana senti. Lengo na madhumuni ikhwan, hapa somo tunalolipata ni uzito wa aqida kwa wanawake wa sahabiyat. Huyu bibi wa Kiislamu, huyu mwanamke wa Kiislamu sahabia, alitanguliza uzito wa aqida, uzito wa Islam, uzito wa iman mbele ya mali yote aliyokuwa nayo Abu Talha, na akamwambia waziwazi, innaka mruun kafir, wewe mtu kafiri, huwezi kunioa. Na akampa challenge ili kumthibitishia kwamba hana haja ya mali yake, hana haja ya utajiri wake. Amwambia mahari yangu ni Uislamu, silimu tu ndio mahari yangu. Kaleni imani. Leo wasichana wa Kiislamu wanadanganyika bi mata'i al-ghurur, mata'i al-hayati dunya, kupita njia, wanadanganyika. Wal iyadhu billah. Wako wanawake wa Kiislamu ambao wanauza dini kabisa, wanaolewa na kufar, wanafunga nao ndoa, kila dini tofauti, dini mbalimbali, mabaniani, Wakristo, nani, hawajali. Wa hadha nikahun batil la shak, nikah hii batil moja kwa moja katika Uislamu, wala si masala ina khilaf baina ahli alilm. Mraa muslima idha tazawwajat kafiran fanikahuha batil liikhtilaf ad-din. Kinyume chake ni masala ya utata kwa wanazuoni, ina khilaf. Wewe Muislamu mwanamume kuoa mwanamke ambaye si Muislamu, haya masala mengine jaiz, lakini na tafsili huko ndani. Lakini kuolewa na jidume ambalo ni kafir, ma fi shakka anna hadha batil, hamna nikah, lianna alislam ya'lu wala yu'la, la yu'la alayh. Mume akishakuoa yeye ni mume ndio yuko juu, na hakuna kitu kinaweza kuwa juu ya Uislamu, pamoja na maafa mengine mengi yanayotokea na mambo kama haya. Kwa hivyo ilikuwa maksudi yangu ikhwan kuwabainishia hii faida ambayo inatokamana na kisa cha Abu Talha radhiyallahu anhu katika kusilimu kwake. Tuendelee mbele na hadithi.